Kuna siku nilimwambia hivi, mimi naamini mmekaa muda mrefu na huyu mtu, naweza mkawa mmevuna chochote kile. Acha tuchukue nafasi hii ya kumconvince huyu jamaa akupe chochote. Alichokisema ni nini? Akasema Malisa ni maskini, hawezi kunipa chochote. Mimi nikaona huyu jamaa, huyu dada anaweza akazingua. Nikaenda kwa mama yake hapo Akiba hapo, wakiwepo na ndugu zake wawili kabisa. Na huyu mama yake ni mmoja wa mama ambaye wamemlea Lisa Temeke mpaka anakuwa. Nikaambia jamani, mimi nachoomba mpaka sasa hivi, japo wenyewe wamekaa nje bila mahusiano, wako separated kwa muda zaidi ya miaka 4.
Kuna taarifa ya kwamba Prophet kuna mtu amezaa naye nje tofauti na mke wake, hiyo ikoje? Maana nilikuwa napitia maoni pia watu wakawa wanagusia hiyo kwamba mtumishi amezaa na mtu mwingine nje.
Kwamba habari ya mtumishi kuzaa na mtu mwingine nje, na mimi nimeisikia kama ulivyoisikia. Na kipindi hicho wako ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 3 bila kuwa na mahusiano. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ndani hapo nafikiri kuna mahusiano yalikuwepo kati ya Malisa na huyu mwanamke ambayo procedure zote za kimila zilifuata.
Mimi na swali moja hapa. Kwanza tunashukuru kwa kutupa taarifa hizi, na hizi pia zitaweza kuwafungua watu wengine ambao walikuwa hawajajua hii, kwa sababu wengi wanaona wana comment kule kwa Mange na vitu kama hivyo. Dokumenti zote za kuvunjwa ndoa mlikuwa nazo zote zipo, na labda ukiwa kama mtu wa karibu, wewe ni mwanasheria, kwa sababu umesoma sheria, si umesema wewe ni
Zote tunazo. Zote. Sio mwanasheria.
Saikolojia. Saikolojia.
Ni mwanasaikolojia actually, si ndio? Tunataka kujua labda yeye kama Malisa anaongoza, kwa sababu huyu ni kumchafua mtu, na kama dokumenti zote za kuvunjwa kwa ndoa za talaka kwa maana hiyo zilikuwepo, na mtu huyu ni anachafua, kwa sababu tayari Malisa ni taasisi. Kwa hiyo sio tu kumharibia Malisa, na maana anaharibia na watu ambao wako nyuma ya Malisa. Labda wewe kwa sababu umekuja kumwakilisha, na hili swali lingekuwa kwake labda ingekuwa vizuri sana. Ni hatua gani ambazo nyinyi mmepanga kuzichukua kama mtu amepewa talaka na dokumenti zipo na zimefuatwa sheria zote pale pale Temeke? Ni hatua gani ambazo mmepanga nyinyi kuzichukua kwa mtu kama huyu ambaye anaharibu labda brand ya Malisa?
Kitu cha kwanza, kuna vitu vingi. Kwanza, Lisa anadharau. Ameidharau jeshi la polisi, ameidharau mahakama, amedharau viongozi wa dini wengi waliotaka haya mambo yakae sawa. Kila wito alioandikiwa na mahakama alikataa, wito alioitwa na jeshi la polisi. Tena ikiwezekana vitu kama hivi mngemuuliza Kamanda Lea ambaye ndio mkuu wa DAWATA jinsia mkoa wa Dar es Salaam, anajua vingi sana kuhusu Lisa. Kwa hiyo Lisa vitu anavyofanya ni kama vile ni kama anaonyesha dharau kwa viongozi wa serikali, anaonyesha dharau kwenye mahakama, na anaonyesha dharau watu mbalimbali. Mimi wito wangu ni kwamba kitu ambacho naweza tukakifanya, moja, kwa sababu agombani na Malisa, anagombana na taasisi. Taasisi ina nguvu ya kumshtaki kuwachafua. Lakini vile vile wito wangu ni kwamba makamanda waliohusika jambo hili wako tayari. Kwa mfano, Lisa asijitoe ufahamu. Lisa ana kesi ya wizi ya perfume ambayo ipo Oyster Bay.
Wakati ni mke wa Malisa
Ndani, yani hapa hapa baada ya kugombana hapa katikati hapa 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 hapa, wakati mimi naisuluhisha, aliiba perfume ya mtu na ikapigwa, na mpaka sasa hivi ana faili hapo Oyster Bay. Na kwa baadaye ndo nitaweza nitawapa details baadaye, au nitawa connect na huyo mtu ambaye alimuibia na kesi anayo. Huyo ni mama mtumishi huyo. Sasa si mimi siko hapa kumweka uchi. Nikimweka uchi na maana yani mafaili yatachukuliwa Oyster Bay, waanze kukodi kwamba waanze kuconnect huyu mama sio mtu mzuri. Na ile kesi haijaisha, mwambie. Iko Oyster Bay ya wizi wa perfume. Sasa ukiangalia zote hizo sisi ndo tunahangaika, na mimi nilihangaikia baada alipelekwa hadi Oyster Bay, mimi ndo nikaanza kuhangaika kupiga simu ili at least kwa jamaa aweze kumrelease huyu mtu.
Hapo nataka kuzungumza kitu.
Hayo unayoyazungumza haiwezi kuonekana kwamba Lisa akaona zaidi unamkandamiza, ingawaje wewe ulikuwa katika pande zote mbili, kwa Malisa na kwa Lisa, na ulikuwa ni mtu wa katikati ambayo unasuluhisha.
Suluhisho. Unaonekana kwa upande mmoja sana.
Sasa kama unavyoongea hivyo inaonekana sasa kama uko upande mmoja, badala yake umemwacha yeye.
Yes.
Mimi nimemwacha kwa sababu ya ujinga wake. Kwanza amenidanganya vya kutosha. Pili, hajatoa sapoti hata kwa kiongozi yoyote wa serikali niliyomuunganisha naye, zaidi ya kunidanganya. Kwa wakati mwingine tunasimamia kwenye haki, haki lazima itabaki kwa haki. Wakati mwingine unapoleta ukihitaji msaada, ukiongea mambo ambayo sisi tunagundua ni civil, ni vitu vya kawaida, tutakaa navyo. Lakini ukiniambia mimi mume wangu ananipiga, mimi mume wangu ananifanyia kitu fulani, ametaka kuniingilia kinyume cha maumbile, it's a criminal. Kwa hiyo mimi sitaweza kufanya zaidi ya kufanya, mimi nitakupeleka kwenye watu ambao wanaweza kuchangua nini criminal cases. Na vyote nimevifanya mimi na hajatoa ushirikiano. Anapoamua sasa kutoka na kuingia kwenye mamedia na kuongea vitu tofauti, lakini kumbuka makamanda wote wa jeshi la polisi ambao walihangaikia kesi ya huyu kesi ya Lisa na Malisa bado wapo Dar es Salaam, na wengine bado wapo makao makuu.
Okay, sawa. Umezungumza kwamba ulijaribu kuhusisha viongozi wa dini, viongozi wa serikali kama hivyo jeshi la polisi. Vipi kwa hujazungumzia kuhusiana na hizi pande mbili, kwa maana kwamba wazazi, unajua wazazi walikuwa wanatambua kwamba hawa ni watu ambao pia ni wapo kwenye ndoa, kwa maana kwamba mahusiano. Labda pengine wao, kwa wewe ulijaribu labda kuzungumza na pande zote hizi mbili.
Of course nilishasema kwamba niliongea na mama yake Lisa ambaye yuko hapo Akiba na ni mtumishi mkubwa sana. Na Lisa aliitwa na mama kwa vitu vingi sana, kuonywa na kuelekezwa, alikataa. Na huyo ndo mama ambaye anamuumudu watu wote na ndio waliolelewa. Kihistoria ya Lisa sio nzuri sana kimaisha, kwa siwezi nikaisema, lakini tunaongea kuhusu mlezi wake ambaye amemlea Lisa akiwa mdogo mpaka pale alipokuwa. Yule ndio aliyesimamia kila kitu ambacho bwana fanya hiki, fanya kile. Na ukitaka kufahamu kiumakini, huyo mlezi ambaye amemlea Lisa tangu mdogo mpaka leo hana mahusiano mabaya na Malisa. Yaani kimaisha, kihuduma hawana mahusiano mabaya. Kwa nini? Kwa sababu nao wote walifight kwa ajili ya mtoto wao abaki, lakini ilishindikana. Lisa ana watu. Lisa ana watu. Lakini ni watu ambao nafikiri ni wale wenye nia ovu na ministry, wenye nia ovu na huduma. Yaani yeye hahitaji mwanamume. Angekuwa anahitaji mwanaume angeshamaliza. Kwa sababu labda nifunguke zaidi. Unajua mimi mtu ambaye aliniconnect na Lisa ni Dustin Maboya. Sasa watu wamfuate Maboya kwa sababu Maboya anajua kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sio kwamba ni wazee wa watoto ambao walikamata hii kesi ya Malisa. Wazee wakubwa kabisa katika nchi ndio waliishika na akawakatalia.
Imeshindikana wapi?
Ilishindikana kwa sababu nafikiri kale kaja naume ka serikalini kale ndio kalichokuwa kanamzingua. Na sijajua wameachana lini, mimi sijajua, maana ndio maana natepa tepa. Lakini mimi nafikiri akae kimya kabla hatujalipua hiyo bomu ambalo anahisi kabisa kwamba ni siri. Na ni kitu ambacho kitamchafua mtu hata kinchi. Sasa uwezo ukaingilia, wewe ushaona kabisa kama hawa jamaa ni watu fulani katika taifa. Alafu wapo kwenye conflict, unaanza mahusiano na huyo mwanamke. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini kama tutaona ikipendeza, tunaweza tukaharibu na viongozi wengine wa serikali wakaanza kudinai kimaadili huyo jamaa.
Unahisi Lisa anatumiwa na watu wengine kuharibu hii taasisi ya Malisa na watu wa kanisa lingine, au ni watu wa serikalini, au ni watu wa upande gani?
Watu wa serikali hawana interest na mambo ya ministry. Lisa ana watu nyuma yake ambao ni watumishi. Unajua kinachofanya kwamba mimi nikitaka kugombana na mtu wa serikali lazima niwe na interest na mambo ya kiserikali.
Nikitaka kugombana na mtu ambaye ni mpishi, mama ntilie, lazima niwe na interest ya mama ntilie. Ukiona vita vingi vya Lisa ni vile vile ambavyo vinatengenezwa na watu ambao wako nyuma ya Lisa, ambao ni watumishi wa Mungu. Wanamsapoti, wanaenda naye sehemu mbalimbali, tunawaona, wanampa pesa hivyo.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.